Salina Mjengwa. Timu inayotoka ni
Ameninanga sana John jana. Wewe hujamuona huyo.
Big Man.
Kabisa.
Big Man ndio timu nayo iliyopo sasa hivi ambayo imebadilishwa kutoka Mwadui.
Mwadui.
Yeah.
Timu imeanzishwa mwaka gani?
Kwa maana Big Man ni ya karibuni kwa sababu imechukuliwa kutoka kwenye timu ambayo ilikuwa inamilikiwa na mgodi wa Mwadui.
Yeah. Kabisa.
Timu ya mgodi wa Mwadui ukisoma historia ni timu ya miaka mingi, miaka 70 huko.
Miaka 70.
Japo ilikuwa inakwenda inashuka inaenda inashuka, lakini timu ambayo ilileta challenge miaka mingi sana na imetoa wachezaji wengi sana kwa kipindi cha nyuma.
Kabisa. Sana sana.
Yeah.
Kabisa. Sasa wewe pale Big Man ni nani? Mtu anakusikia tu, yani upo kwenye kitengo kipi? Ni kocha, ni nani? Mtu anatamani kufahamu.
Mimi ni kocha.
Kocha. Ndio kocha mkuu, kocha msaidizi.
Yeah, ni hapana. Sasa hivi ni assistant coach.
Kabisa.
Iliyokuwa inapanda nimekuwa kocha mkuu.
Ulikuwa kocha mkuu.
Yep.
Kabisa, kabisa. Kwa mtazamo au kwa jinsi ambavyo inaonekana Championship imekuwa na ushindani mkubwa sana. Wachezaji ambao wanacheza katika Championship, wanakuja wachezaji wenye experience kubwa, watu wamecheza ligi kuu Tanzania bara. Kwa upande wenu nyie ipoje? Yaani wachezaji waliopo kwenye timu yenu, unaweza kutupa labda wachezaji majina hata matatu manne ambayo mko nayo, lakini pia utaongea kuhusiana na ushindani uliopo Championship, tofauti yake sasa hivi na miaka ya nyuma, kwa sababu wewe ni mdau wa soka kwa muda mrefu.
Yeah, kwa upande wa timu yetu sisi tumefanya mchanganyiko. Kuna vijana ambao tumepanda nao kutoka madaraja ya chini, lakini wana uwezo mkubwa wa kucheza.
Kabisa.
Tumejaribu kwenda nao na tumechukua wengine kama fursa ili waweze kujifunza.
Yeah.
Pia tumechanganya watu ambao walishacheza ligi kuu na wengine wameshacheza ligi daraja ya kwanza kwenye vilabu tofauti. Tukaona wakija kwetu sisi watakuwa na msaada katika malengo yetu ya kupandisha timu.
Kabisa, kabisa. Lakini tofauti ya ligi ya Championship miaka mitatu nyuma na sasa hivi kuna utofauti gani? Yaani mtu mwingine anatamani kujua, kwa sababu nyinyi ndio mnashiriki moja kwa moja, kuna utofauti gani kati ya Championship na miaka ya nyuma na sasa hivi?
Kwa maana
Yaani kiushindani, uwekezaji pia.
ya kila zama zina nani yake, quality ya wachezaji, lakini pia idadi ya timu zinazoshiriki, unaona, uwekezaji. Kuna kipindi huwa wanakuja watu wanawekeza, kuna kipindi timu zinajitegemea zenyewe kutoka mifukoni. Kwa hiyo hivyo vitu pia vinaleta ugumu katika ushiriki au uendeshaji wa timu wa mashindano.
Kabisa. Kabisa. Ujue moja kati ya kitu cha muhimu sana ni soka la vijana. Soka la vijana kwa ajili ya maendeleo ya soka kwa baadaye. Mna mipango gani au nyie ipoje kwenye swala zima la kuhakikisha kwamba baadaye Tanzania inakuwa salama kwenye swala zima la vijana?
Kwa upande wa timu yetu sisi tumeliangalia kwa mbali zaidi. Maana kwenye kikosi chetu sisi tuna wachezaji karibu 60.
60.
Yeah.
Hii zaidi ya Chelsea.
Umeona kwamba tumejaribu kutengeneza timu ya sasa na inayokuja.
Yeah.
Umeona?
Hamjaangalia hapa tu.
Tumeangalia mbali zaidi, ndio maana nakwambia tumetengeneza vijana ambao tunaona kabisa hawa wana uwezo wa kucheza mpira, lakini labda muda wao bado au nafasi sasa hivi hawana.
Yeah. Yeah.
Sisi tumeamua kuwashikilia, tunakuwa nao, tunafanya mazoezi kwa pamoja, tunawahudumia.
Kabisa. Yeah.
Nafasi inapopatikana basi wale wanaoondoka wao wanaingia.
Kabisa. Watu mashabiki watarajie nini kutoka kwa Big Man msimu huu? Kwamba mnatuahidi kupanda au?
Sisi tunazokuja ni timu ambayo kwa jina ni timu mpya.
Yeah. Yeah, kabisa.
Unaona, tunakuja kuleta challenge, tunakuja kujifunza, lakini fursa ikitokea basi tutaitumia.
Yeah. Kabisa. Amejibu kiandamizi kabisa.
Unajua kuna baadhi ya clubs kigusa tu kwa mfano zinacheza daraja la championship.
Yeah.
Bwana, nyinyi malengo yenu nini? Sisi tunataka kupanda daraja. Hata wakienda kwenye daraja la Premier League. Bwana, ninyi malengo yenu nini?
Tutaka ubingwa.
Sisi tunataka ubingwa. Umeona hicho kitu eh?
Tutaka ubingwa na
Lakini kuna kitu amekizungumza Mwalimu Salina Mjengwa, pasi na shaka ni kitu ambacho kina mashiko ndani yake.
Yeah.
Unajua sio mgeni kwenye football.
Kabisa.
Cha kwanza ni kwenye kucheza, sio mgeni, ashapita kwenye hayo madaraja, lakini mpaka daraja la Premier League.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwenye karia yake ya coaching pia ashafundisha timu za championship, lakini mpaka daraja la Premier League. Kwa hiyo anajua kabisa mazingira ambayo timu ukiwa mgeni aidha kwenye championship au kwenye daraja la Premier League, kama kuna target nzuri ambazo umejiwekea, kuna namna ambavyo unaweza kunufaika hapo baadaye, kwa sababu Ingekuwa ni ngumu sana moja kwa moja. Kuna kitu kasema kwamba ikitokea fursa, elewa neno ikitokea fursa Wakiwa promoted watafanya hivyo, umeona?
Kabisa.
Lakini mwisho wa siku anaamini kwamba ushindani au ugumu wa championship hawezi akazungumza kirahisi rahisi tu kwamba bwana sisi malengo yetu ni kupanda. Na hii inaweza ikawa ni lugha ambayo inazungumzwa kuanzia kwenye utawala kiujumla kwamba bwana mimi kama mmiliki wa timu targeti zangu za msimu wa kwanza ni kufika pahala fulani ili nione mazingira yamekuwaje, nitengeneze mazingira mazuri ya msimu unaofuata, umeona?
Kabisa kabisa.
Lakini hii ni kwa upande wa championship kiujumla. Wao kama big man, yeye kama assistant coach, kuna watu wanatamani kujua maybe nani chief coach kwenye timu, lakini ukiachana na hiyo kesho wana mchezo dhidi ya Mbeya City.
Kabisa. Kabisa.
Nini tutarajie kutoka kwao na maandalizi yao kiujumla yamekuwaje au wamejiandaa vipi kuelekea kwenye mchezo wa kesho?
Kutoka kwao.
Tunajua kabisa kesho hakuna mchezo mwingine, ni mechi moja tu pasina shaka, ni mechi tu Mbeya City dhidi ya Big Man. Mechi zingine huenda zikaanza siku ya kesho kutwa. Kwa hiyo wao kama Big Man FC, yeye kama kocha na benchi lake la ufundi wamejiandaaje na mechi ya kesho? Lakini watu pia wanatamani kujua nani chief coach kwenye timu ya Big Man, kwa sababu hapa tumeona yeye kazungumza kwa wazi, yeye ni assistant coach.
Kabisa.
Kwenye benchi letu la ufundi tunaongozwa na Fred Felix Minziro, Baba
Baba Isaya.
Baba Isaya.
Isaya. Ya,
Huyu mtaalamu sana kupandisha timu.
yeye ndio chief.
Kabisa.
Lakini pia yupo Salim Waziri, ni kama upande wa makipa.
Goalkeeping coach.
Ya, alikuwa Coastal Union na kahudumu vilabu vingi muda mrefu.
Yes. Muda mrefu ya
Kabisa.
Pia yupo Uhuru kwa maana mambo ya fitness ya Mwambungu.
Uhuru Selemani Mwambungu.
Ya, ni watu wa mpira ambao wanaweza kusukuma kutoka eneo moja kwenda eneo jingine.
Kabisa, mna watu. Mechi ya kesho na Mbeya City.
Sio mechi rahisi. Sio mechi rahisi kwa maana kwamba tunacheza na timu ambayo tunawaheshimu kwanza kutokana na nafasi waliokuwepo, mwalimu waliokuwepo. Naamini mechi haitakuwa rahisi. Sisi tumejipanga na tunamshukuru Mungu tumesafiri salama mpaka hapa. Wachezaji wako kwenye hali nzuri. Inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia tukaamka salama, basi tumekuja kupambana.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Yeah.
Kuna kitu watu wanatamani kujua pia. Timu ilikuwa Mwadui, si ndio manake? Inaweza ikawa ni kiutawala, labda lingejibiwa na sehemu ya utawala tofauti na benchi la ufundi, lakini na imani kuna vitu lazima unajua ndani yake, si ndio bwana Edwin Charles?
Yes, kabisa.
Timu ilikuwa Mwadui na jina ndio lilikuwa linatumika hilo, lakini baadaye ilivyokuwa promoted kutoka kwenye first division kuja mpaka kwenye championship, kwa bahati nzuri mtu akaja kuweka mzigo kabadilisha na jina Big Man FC. Uwanja wa yani maskani kabisa ya nyumbani, maskani ya timu sasa kiujumla ya Big Man ni wapi? Wakati saizi tunajua kabisa tumeambiwa mko Lindi, si ndio manake?
Ndio.
Sasa maskani ya timu kiujumla ni sehemu gani?
Na naweza nikajibu maswali yako na nikaongeza kitu.
Yes.
Bahati mbaya au bahati nzuri, Mwadui inaishuka ligi kuu ni ilikuwa kwangu mimi.
Sahi.
Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu navifahamu.
Nakumbuka, yes, yeah.
Pia Mwadui inaipanda kutoka ligi daraja la pili kwenda ligi daraja la kwanza ilikuwa kwangu mimi.
Yeah.
Kwamba imetoka kwenye mgodi ikaja kwa mtu binafsi.
Yeah.
Mashindano yaliyopita tulikuwa tuna uwanja wetu wa nyumbani Nyamkumbo, kwa maana ya Geita.
Geita.
Timu baada ya kupanda ikahamia kwa maana makazi, kama swali lilivyo nani, swali elekezi, makao makuu ni Korogwe Tanga, na uwanja wa nyumbani ulikuwa Mkwakwani.
Tanga huko.
Bahati mbaya kutokana na matatizo ya kiufundi ambapo naona hata Coast hawatumii,
Yeah.
Yes.
kwa hiyo tukachagua uwanja wa nyumbani kwamba uwe Lindi. Ya, ni Tanga,
Ila maskani ni Tanga. Ila sasa hivi kwa muda mtakuwa Lindi mpaka pale ambapo uwanja ule au mambo ya kiufundi yakikamilika.
tupo Lindi mpaka mambo mengine yatakapokuwa yamekaa. Ya.
Sawa.